Unaangalia Juu Media.
Haya, wenzetu wa wizara hii inayohusiana na masuala ya maliasili pamoja na mambo ya bahari, usimamizi wa bahari, tumetiliana saini. Tumekuwa na ushirikiano siku za nyuma tulitia saini mashirikiano ya pamoja kwenye masuala mbalimbali hususan ya kujenga uwezo wa watu wetu, na sasa hivi mashirikiano haya, memorandum of understanding hii ambayo tumetia nayo saini inakwenda sasa kuongeza ule wigo wa mashirikiano, na kwenye hili tunategemea sana Zanzibar itafaidika kwenye masuala ya usimamizi wa mambo ya bahari, lakini vile vile usimamizi wa mazingira katika bahari yetu, lakini teknolojia ya usimamizi wa bahari. Vile vile tumepata fursa ya kujenga uwezo kwamba watu wetu ambao wanahusiana na masuala ya bahari, vijana wetu watakwenda kusoma, kujifunza China katika ngazi mbalimbali, kozi fupi fupi na kozi za muda mrefu, master's degree pamoja na PhD kwenye masuala ya bahari. Kwa hivyo mashirikiano haya sasa yanakwenda kuongeza wigo wa China kushirikiana na Zanzibar katika masuala ya bahari ikiwemo vile vile mambo ya utafiti. Kiukweli nadhani hususan vijana, kwanza tunaona vijana wengi wanapokwenda labda vyuoni hawatilii sana umuhimu kwenye kuchukua kozi ambazo zinahusiana na mambo ya bahari. Sasa hivi kama tunavyojua sisi Zanzibar tunatekeleza sana au sera yetu kubwa ni sera hii ya uchumi wa buluu, na ambayo ndiyo ina, kwa sababu Zanzibar imezungukwa na visiwa, tunahisi ndio eneo ambalo tunaweza tukasaidiana katika kuongeza kipato cha wananchi, lakini tunataka kuhakikisha kwamba matumizi yetu ya bahari yanaendana kabisa na usimamizi wa mazingira na matumizi yetu yanakuwa endelevu. Kwa hiyo wananchi, kwanza tuendelee kuhakikisha tunashirikiana na serikali. Fursa ziko nyingi katika maeneo haya ya bahari. Kama tunavyoona serikali inatoa kipaumbele kutoa mikopo ya vifaa vya uvuvi, boti na nyenzo nyinginezo, lakini vile vile kwa wale vijana ambao watakuwa na uwezo na watakuwa na sifa za kujiunga sasa na vyuo mbalimbali vikuu vya China kwenye masuala ya usimamizi wa bahari, basi fursa zipo, na kama tulivyoona tumetia saini ya makubaliano mashirikiano kwamba China wenzetu watakuwa wanatupa fursa nyingi kwa ajili ya vijana wetu kwenda kujifunza katika masuala mbalimbali ya usimamizi wa bahari na uchumi wa bluu kwa ujumla wake.
Mashirikiano haya ni mwendelezo wa awamu ya tatu ya mashirikiano kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China katika suala zima la usimamizi wa bahari, uvuvi, mazao ya baharini, lakini pia katika sekta za uwezeshaji na uwekezaji. Naibu Waziri wa Maliasili wa China amejikomiti kwamba ataishawishi pia Wizara ya Kilimo ya Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kuingia katika mashirikiano yale ambayo tunaita mashirikiano mtambuka katika sekta ya uwekezaji na uwezeshaji katika uvuvi na mazao ya baharini sambamba na maeneo ya utafiti, sayansi ya bahari, lakini pia maeneo ya kuwapa taaluma zaidi wataalamu wetu. Kwa hivyo ni hata mashirikiano ambayo inasogeza mbele mashirikiano ya karibu ya China na Zanzibar, China na Tanzania, lakini pia yanakwenda kuikondoisha sekta nzima ya uchumi wa buluu ya Zanzibar katika ule mfumo wa mashirikiano wa China na Afrika kwa kutumia mantiki ya Umoja wa Afrika, lakini pia makubaliano ya kiutendaji na mashirikiano ya Dakar. Ujumbe wa leo ni kwamba China, serikali ya Jamhuri ya Watu wa China ipo tayari kuongeza scholarship, kuongeza mafunzo, lakini si tu mafunzo ya kivyuo, lakini mafunzo ya kiujasiriamali, mafunzo ambayo yatawawezesha wananchi wetu kuingia au kuchangamkia fursa za uchumi wa buluu katika sekta mbalimbali za uvuvi mdogo mdogo, ufugaji wa samaki, lakini pia ufugaji wa viumbe maji kama vile kaa na matango bahari. Kama mlivyoona leo ni kwamba wageni wetu walitembelea mashamba ya matango bahari, walitembelea maeneo ya hifadhi ya bahari, walitembelea hachari zetu za kuzalisha vifaranga vya samaki na viumbe maji, lakini pia walikuwa na hamu kubwa ya kukutana na Mheshimiwa Rais wetu ili kuonyesha nia yao na mipango yao.
Uchumi wa buluu ndio taa ya Wazanzibari, usiku mchana tunaziona rasilimali.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.